إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Adam Kigoma Ali Malima, Waheshimiwa viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Kahama na msafara wako na viongozi kutoka Shinyanga, Waislamu wote mliohudhuria, waume kwa wake, mkabahatika kuipata swala ya Ijumaa leo hapa Masjid ya Abeid, kwa ujumla wenu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyosema Imam, ombi aliloomba la subra,
Tutumie hii inatoa vizuri zaidi.
ombi aliloomba la subra sio kwa ajili ya kunisikiliza mimi, bali kumsikiliza Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, walau atusalimie wana Mwanza. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kama mnavyojua Mwenyezi Mungu ametupa bahati sisi wana Mwanza au mkoa wa Mwanza kuwa mahala ambapo nilikuwa namchekesha naambia ni mahbatul wahyi, kwamba mkuu wa mkoa kile kiwanja cha ndege kuwa pale kimetufanya sasa kila siku sisi tunapokea wageni wanaokwenda Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, lazima watue hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ziara yake sio ya Mwanza, ilikuwa ziara ya mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Alikuwa na ziara ya kikazi kule, ikawa ni lazima atue hapa, na kwa kuwa ni mufti hakuna nafasi kwamba atapokuwa amefika kuwe kuna jambo jingine, ila ni sisi kuingia kazini kumpokea. Kwa hiyo tulimpokea alhamdulillah siku ya Jumatano na tukafanya juhudi ya kumshindikiza mpaka Kahama. Sasa leo tulipokuwa tunatoka asubuhi, akaniuliza, nikamwambia tutaswali Mwanza. Akaniuliza wapi, nikamwambia tutaswali Masjid ya Abeid, nikiamini akiswali hapa na akiongea chochote hapa atakuwa ameongea na Waislamu wa mkoa mzima wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuna misikiti mingi, na viongozi wangu Sheikh wa wilaya Ilemela kalalamika sana, alikuwa amenipendekezea baadhi ya misikiti, nikamwambia na mimi mwenyewe nina msikiti pale mkoani, lakini mufti ni wa wote. Mufti ni kiongozi wa wote, na hasa wana Mwanza wana hamnaye kwa sababu ni juzi tu wametoka barabarani kumuunga mkono kwenye mapambano na vita aliyoianzisha ya kukemea mahusiano ya jinsia moja, mambo ya ushoga, ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa watoto. Sasa juhudi ile tumpeleke Mufti Masjid ya Abeid, akizungumza chochote pale basi kitafika mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Mwanza ni mkoa mkubwa sana, ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Waislamu ni waombeni kwa unyenyekevu mkubwa, muwe na subira. Na hapa nimshukuru sana Sheikh Shahid na kiongozi wetu Sheikh Abdul Abed. Tulipozungumza naye alisema hakuna tatizo, si mufti tunamtaka sana, tena tunamtaka afanye ziara. Nikamwambia ni kweli mufti anapita pita Mwanza, lakini hajafanya ziara maalum Mwanza, na hii tutamuomba ili aje rasmi atufanyie ziara Mwanza. Mtu akiona vile anapita asifikiri ndio kafanya ziara, hajafanya ziara, anapita tu. Sisi tunataka akija atufungulie vituo kama 4 5 vya afya. Kwa tunajipiga hivi chini ya carpet Mheshimiwa Mufti, tuyaweke mambo sawa. Na nimshukuru Sheikh Abedi hapa kwa nidhamu na unyenyekevu mkubwa, amemkaribisha Mheshimiwa Mufti na alimuomba Mheshimiwa Mufti ndio aswalishe, lakini Mufti akamwambia endelea kwa ridhaa yangu, endelea. Kwa hii inatuonyesha heshima kubwa na mahusiano makubwa tulionayo. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza. Toka tumempokea Mheshimiwa Mufti Tumepewa ushirikiano mkubwa kwanza na jeshi la polisi kwa kushindikizwa mufti mpaka nje ya mkoa, na kule alipokelewa na jeshi la polisi la Shinyanga, hatimaye mpaka Kahama. Tunawashukuru sana afande RPC wa Mwanza, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu ndugu yetu Bwana Adam Kigoma Ali Malima, ambaye mufti alipofika aliona iwe vema mufti atembelee ofisini kwake ili apate baraka. Kwa akafika pale na wamekuwa na mazungumzo makubwa na mazuri. Na leo nilipomjulisha Sheikh Adam Kigoma Ali Malima, akanambia na mimi nitatamani kuswali na mufti pamoja. Ataswalia wapi? Nikamueleza. Basi kachukua taklifu, ametoka kwenye mkutano lakini kaamua kuja kushirikiana na mheshimiwa mufti. Na yeye kusema kweli, mtakumbuka alipokuja hapa nilikuja naye, aliwaambia wazi mahaba yake yalivyo kwa mheshimiwa mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikikuombe wewe sasa, kwa sababu mufti akishasema hakuna atakayesema. Huyu mzee kwanza, wewe unasema ni rafiki yako, ni kweli kabisa, lakini mtu wa pwani mwenzio kanda ile, wewe ni mpwani huwezi kukwepa mtu wa kanda ile. Kwa hiyo hata zile lahaja za kumkaribisha mimi muha sije nikaharibu haribu. Lakini tatu, wewe umetuambia wazi wa baba yako, sababu alikuwa rafiki kipenzi wa mzee wako. Sasa kwa sifa zote hizi tatu na ya nne kiongozi wako wa kiroho, na umeonyesha mapenzi makubwa kabisa, nafasi yangu hii ya kumkaribisha na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, wewe ndio mnyanyue mzee wako au mpe maiki hii mzee wako ili aweze kuusalimia umma wa Mwanza. Na tunakupa wewe kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba. Wewe ndio mwenye nyumba. Inawezekana na wewe una jambo la kuambia wana Mwanza kupitia mimbari hii na mirfaa hii, basi utakuwa na jambo la kusema. Kabla sijamnyanyua mkuu wa mkoa, na mimi niwatangazie katika mkakati wetu wa ujenzi wa vituo vya afya tunakwenda vizuri. Tumepanga mwezi 17 Ramadhani, tusemeni inshallah, itakuwa kati ya tarehe 8 na 9 kutokana na muandamo wa mwezi. Tutakuwa na kama jitimai vitafanyika pale Furahisha. Tumeamua tukusanyike Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa kuwa tumemaliza jambo la kupaua kituo kile cha Ilemela na tunaendelea na kule Kishiri kile gorofa tunataka kujenga, tumeanza kufyatua tafali. Tunaona bora tukutane tarehe 17. Tarehe 17 kitarehe ndiyo siku ya Badri, siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba 313 walitoka kuutetea Uislamu, mpaka Mtume akaomba dua ngumu haijawahi kuomba, akamwambia Mungu, ya Rabbi intuhlaka hadhihi al-asaba la tu'badu ba'dahu abada, kwamba kundi hili la watu 300 likiangamia Mungu hautaabudiwa milele. Mtume anaomba, machozi yanamtoka mpaka kilemba kikamdondoka. Abubakar anamshika Mtume, anamwambia Mtume, inatosha, inatosha. Sasa sisi tunataka kuibadilisha siku ile, badala ya kupigana mapanga, siku ile mwenye 100 aje nayo, mwenye shilingi 10 aje nayo, mwenye nondo aje nayo, mwenye cement aje nayo. Tunaita Badri Day. Itakuwa siku ya Badri. Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza tutoke pale kwa ajili ya kwenda kupambana mapambano ya kuhakikisha tunasafisha kituo cha Kiseke, tunaanzisha ujenzi mkubwa pale unaoendelea kule Kishiri, ili mambo yetu yaanze. Waislamu wamechoka na habari ya kuambiwa tunafanya, tutafanya, tutafanya. Waislamu wamechoka, wanataka kuona vitu kwa macho yao. Mswaleni Mtume. Takbir. Kwa hiyo tarehe 17 Ramadhani, mwezi 17, ni kati ya tarehe 8 na 9 tutakuwa na kama jitimai. Tunaamua kufikiri kuifanya siku mbili, siku ya kwanza iwe mawaidha, dawa mbalimbali na nini, siku ya pili ile ndio iwe siku ya Badri, kwamba tunapambana sasa. Jihadi yetu ni kuleta maendeleo katika mkoa wetu, maendeleo katika dini yetu, maendeleo katika umoja wetu. Hayo ndio nataka niyatangaze, na mchukue hiyo tarehe muitie kwenye madaftari yenu, kwenye nyoyo zenu, tuhudhurie pale Furahisha. Tuseme inshallah. Sasa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, na kuomba wewe ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi kwa kazi kubwa unayoifanya Mwanza. Ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Mufti, huyu bwana akafanya makubwa. Kwanza kutuunganisha, sio Waislamu tu na wasiokuwa Waislamu, lakini anatembelea misikiti yote, na kuna mingine anakwenda bila hata kunambia, nasikia tukaenda, na hutuba anazotoa ni za kujenga umma. Kwa hiyo amani imetamalaki katika mkoa wa Mwanza, maendeleo ndo kama hivyo unayaona.
Basi na Mungu anampa mtu kwa nuru yake. Hata yanayofanyika leo kwa ajili yako ni kwa ile baraka yako ndio unaona mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo na yeye kwa kuja Mwanza kuna mengi makubwa yanafanyika Mwanza ni kwa baraka na ile baraka ya yule aliyemteua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe wewe ndio una haki zaidi mimi naona ya kumnyanyua Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Karibu tafadhali.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti, hii ya kwamba mimi na haki zaidi ya kukunyanyua kuliko Said Hassan sijui kama ni kweli. Lakini wakati anawaambia watu msitoke, nikaona watu wanang'ang'ania, wengine bado wanatoka, akashusha manyunyu ya mvua huko nje, ikaanza kunyesha, nikajua watu hawawezi kutoka hata hivyo. Kwa hiyo ana mambo makubwa shekhe wetu wa mkoa, kipenzi chetu. Ndugu zangu Waislamu, leo tumepata bahati kubwa sana sana kuliko nyinyi mnavyojua. Na kila siku mimi nakwambieni, ni vema tukatengeneza utaratibu sisi wenyewe wa kuwa werevu katika yale ya dunia na yale ya akhera. Ni vema tunapofanya mambo yetu ili tuwe waumini ambao tunajielewa, ni vema tukayajua yale yanayotuzunguka hapa hapa duniani, maana tuko hapa duniani alafu ndio tunakwenda huko. Leo sisi ambao tumepata bahati ya kusali na Mheshimiwa Mufti hapa kwenye msikiti huu, tumepata bahati kubwa sana. Na mimi kama mlivyokuwa nyinyi, nimekuja kusikiliza yale atakayosema. Na yale atakayosema mimi nitayachukulia kama maelekezo, na mimi ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini nitayachukulia kama maelekezo kwetu sisi Waislamu kwa jambo moja. Kwa jambo moja. Waislamu wa nchi hii tuna bahati sisi wengine ambao tumekulia kwenye historia ya kusimamia Uislamu wa nchi hii. Na hilo kati yenu hakuna atakayeninyima haki hiyo. Kwa hiyo nikiulizwa mimi hali ya Uislamu ya mwaka 48, ya mwaka 58, ya mwaka 68, ya mwaka 78, ya mwaka 88, ya mwaka 98, nachukua ile 8 8 8 8, na nimeanzia 48 kwa sababu nilitaka nianzie kwenye dhama za Sheikh Idris. Nikaenda 58 kwa sababu nilitaka kuchukua zama za wakina Sheikh Takadiri na wengine na kupigania haki ya uhuru. Nikachukua 68 kwa sababu nilikuwa nataka kuchukua mabadiliko ya kutoka MWAS kwenda BAKWATA, East African Muslim Welfare Society. Nikachukua 78 kwa sababu 78 ni mwaka mkubwa katika mitikisiko ya ndani ya BAKWATA. Nikachukua 88 kwa sababu 88 ni mwaka ambao mlipata waziri wa kwanza Muislamu katika kuwa sekta ya elimu, na ikawa balaa kubwa, wote mnaijua. Alafu nikachukua 98 sababu sasa 98 ndio mwaka ambao watu tumeanza kuangalia huku na huku, na 2008 na 2018, na sasa miaka 75 tangu ile niliyoisema 48 ni leo. Sasa ni wakati wa kujiangalia hali zetu katika siku zote hizi. Na ninachokuambieni, kuanzia 68 tulipovurugikiwa kwenye ugomvi wa kuivunja MWASI na BAKWATA na kadhalika na nini, na kila mtu akasambaratika. Mwezi wa 9 au wa 10 ilikuwa Oktoba 2015, sisi tulipata msiba wa ndugu yetu. Mimi na Mufti ndugu hivyo au unanikana leo mwenyewe?
Kipenzi changu kabisa, wala sisubutu kufurukuta. 2015 tuko kwenye msiba wa bwana mmoja anaitwa Abdalla Omar Kigoda, dokta. Kwenda India kutibiwa akafariki, akajeletwa pale Handeni. Bwana mkubwa amechaguliwa kuwa mufti siku chache zilizopita kabla. Nimemkuta pale, nimshika mkono nikamwambia neno moja tu. Nimemwambia shekhe wangu, baba yangu, kaka yangu, kwa mara ya kwanza katika mimi kupata akili yangu, namwambia wakati na umri wa miaka 50, sijawahi kupata matumaini ya umoja wa Waislamu kama sasa hivi ambapo tumekukabidhi wewe jambo hili. Kwamba Waislamu namna tulivyo lazima mtatofautiana. Lakini katika viongozi wetu wengi ambao sasa ninawaona na nimewaona wote na mimi ninawajua, kwa nafasi yangu nimepata fursa ya kukaa nao na kuzungumza nao, lakini kwa sasa ninapata matumaini kwamba Abubakar ibn Zubair, shehe mkuu na mufti wa Tanzania, utakuja kututengenezea jambo ambalo Waislamu tumelikosa kwa muda mrefu, umoja na kustahimiliana na kukubaliana kwamba hata pale tutakapotofautiana bado tutapendana. Na katika hilo nimeliona Tanga nilikotoka, ambako natoka mimi na anatoka yeye. Tanga wako mashehe kuliko mji mwingine wowote wa Tanzania, na taasisi ziko kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania, na tafarani iko kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania. Lakini mahaba na umoja na mapenzi na kushikamana ambako Shehe Abubakar bin Zubair, mufti wa Tanzania, ameiturudishia kwa Tanga na kwa Dar es Salaam. Maana mimi Dar es Salaam kwetu, Tanga kwetu, Iringa kwetu. Nimekwenda Mara nako amenivuta nako kwetu, basi mtihani. Mwanza kwetu, shekhe wangu. Katika yote, na Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akunyanyue daraja. Kama ipatikane sababu yoyote, Mwenyezi Mungu sema umekosa zote, basi sababu kubwa iwe ile ya kuwachukua Waislamu na kuwakumbusha kwamba tusikae tukafarakana kwa mambo yasiyo kwa msingi, na kubwa katika lote ni ule mshikamano na umoja wetu, na ule ndio nguzo ya ushindi katika kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mufti, kuna hili kubwa ambalo najua sidhani kama utaacha kulisemea, lakini naomba niwaambie Waislamu wenzangu, liko makwenu. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Mufti atalisemea. Said Hassan Sheikh Hassan ameligusia, lipo mitaani, limo makwetu, na tumelifanyia masihara, sasa limeanza kututafuna, halijamwacha mtu salama. Waislamu linatupiga, Wakristo linawapiga, na utashangaa Said Abubakar mpaka kwa Wahindi, mpaka kwa hakuna aliyebaki salama. Janga kubwa. Lakini mimi nakuombeni kwamba katika jamii hii iseme hapana. Sheikh Mufti, Sheikh Abubakar bin Zubair, kipenzi chetu, Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Hili nalisema tena na tena na tena, na kuomba kwa heshima na taazima na unyenyekevu mkubwa usimame utuambie ya kwako. Karibu sana Mwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.